Kiongozi wao alikuwa ni mtu anajitahidi sana kwa kazi. Kwa vile alikuwa ni mtu harakati sana wa zile kazi, wakatumia neno mkazi.
Karibu Kizimkazi. You are welcome to Kizimkazi, mji unaoundwa na shehia au kata mbili, Kizimkazi Mkunguni na Kizimkazi Dimbani.
Kizimkazi jina linamaanisha katika kujenga msikiti walikuwepo kiongozi wao alikuwa ni mtu anajitahidi sana kwa kazi. Wale wenyeji pale wakawa wanamsifu pamoja na yule mwenzao kwa lugha ya Kiswahili. Yule aliokuwa wakijenga majengo, yule kiongozi alikuwa jina lake hasa ni Kizi, yani mzee Kizi. Sasa kwa vile alikuwa ni mtu harakati sana wa zile kazi, wakatumia neno mkazi. Yani mkazi, kuna maneno mawili kwa Kiswahili. Ukiweka e kwenye mkaazi ina maana mtu wa pale, yani native, lakini mkisema mkazi kwa e moja tu ni hard working person. Sasa hapa ina maana huyu mzee Kizi mkazi alikuwa ni mtu hard working kwa lugha ya kigeni. Sasa wakatanganya yale maneno mawili, jina lake na kuweza kumpa sifa yake kwamba ni mtu wa harakati, kwa hivyo Kizi Mkazi. Sasa na kwa lile eneo alilokuweko pwani hapakuwa pakubwa sana, wakatoa jina la yule bwana, ndio ikawa Kizi Mkazi. Ni maneno mawili.